Actually tumekuwa tukiambiwa kwamba asubuhi jua ni zuri kwa sababu linatupatia vitamin D ambayo ni muhimu kwenye afya ya binadamu. Alafu mchana utasikia wanasema jua ni kali, ila jioni jua lile lile unaambiwa jua ni tulivu. Hivi ni jua ambalo huwa linabadilika ama ni sisi ambao huwa tunabadilika? It's your boy from Njombe, place to be, Lunyamadi Mliuka. Kwa kuwa muda na nguvu, nite Dizo Click, mtunzi wa kitabu cha Ganzi ya Maumivu kwenye Upendo na mtunzi wa kitabu cha Moyo Wangu Unavuja Damu. Kitabu cha Ganzi ya Maumivu kwenye Upendo kilitoka kwenye gazeti la Champion, na sasa tunakusema Moyo Wangu Unavuja Damu. Kwenye pakeji ya leo katika rekodi za data michezo ndani ya Bongo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tunakwenda kumtazama kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Yanga ambao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25 baada ya kucheza mechi 30 wakiwa na pointi 82 kibindoni na safu ya ushambuliaji ikifunga jumla mabao 83. Kwa hiyo walikuwa na ushikaji na 80-80 hivi, tunasema daraja lao ndo lilikuwa hivyo, A plus ama A ndio ambao ilikuwa. Ni Pacome Zouzoua ambaye huyu mkataba wake umegota mwisho ndani ya kikosi cha Yanga baada ya msimu kugota mwisho, naye pia mkataba wake ukawa umeisha. Sasa kuna asilimia 90 kwamba Pacome atakuwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ila haijajulikana kwamba atacheza wapi, Yanga au Simba. Ni katika timu hizi mbili ndiko ambapo atacheza, ila asilimia kubwa atacheza ndani ya kikosi cha Yanga ambapo huenda akaongeza mkataba wa miaka miwili. Actually, tuachane na masuala ya mikataba na sehemu ambayo atacheza, lakini hapa leo tunazungumzia rekodi zake kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ikiwa imecheza jumla ya mechi 30 ambazo ni dakika 2700. Pacome alipata nafasi ya kucheza jumla ya mechi 26 na katika mechi hizo 26 alikosekana kwenye mechi 4 za Ligi Kuu Tanzania Bara, huku akitumia jumla ya dakika 1226. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao kwa wachezaji wengine akiwa uwanjani. Ni mchezaji ambaye hauwezi kutabiri atafunga kwa mguu upi, wa kulia, kushoto ama kwa pigo la kichwa, licha ya kwamba hakuwa mzuri sana kwenye kufunga mabao mengi kwa mapigo ya kichwa. Tukianza moja kwa moja kutazama mabao ambayo amefunga Pacome. Pacome ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara amefunga jumla ya mabao 12 na ametoa jumla ya pasi 10 katika kikosi cha Yanga ambacho kimefunga mabao 83. Kwa maana hiyo, Pacome amehusika kwenye mabao 22 ambayo yamefungwa na kikosi cha Yanga, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika katika mabao mengi msimu wa 2024-25. Tukianza kutazama timu ya kwanza kuifunga Pacome ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Alitumia mguu wa kushoto kupachika bao hilo la kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, akitumia pasi ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye yeye alikuwa nje ya 18, alitoa pasi kwa mguu wa kulia na goli likafungwa kwa mguu wa kushoto kwenye mchezo huo. Actually, mchezo wa kwanza kufunga Yanga ilikomba pointi 3 mazima baada ya dakika 90, ubao ukasoma Yanga 2-0 JKT Tanzania. Hiyo ilikuwa ni bao lake la kwanza. Na tukitazama pasi ya kwanza ya Pacome Zouzoua alitoa kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Alimpa mshikaji wake Maxi Nzengeli. Ilikuwa ni dakika ya 20.
5 ya mchezo alitoa pasi hiyo, ambapo Yanga mwisho ilipata ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo Pacome ni mtoa pasi wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga. Maxi ni mfungaji bao wa kwanza ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu 2024-25. Pacha yao iliweza kuwa na mwanzo mzuri na kuwa na mwisho mzuri. Okay, tutazame timu nyingine ambazo zilipata tabu, zilifungwa na Pacome. Na kuna Ken Gold, Pacome alifunga bao moja. Kuna timu nyingine ambayo alifunga Pacome pia ni Coastal Union ya Tanga, alifunga bao moja. Mbele ya Kagera Sugar pia aliwafunga bao moja. Pia timu ya Simba alifunga bao moja. Kuna timu ambazo alifunga mabao mawili mawili. Okay. Timu nyingine ambayo alifunga bao moja ni Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex. Singida Black Stars alifunga pia bao moja, mchezo uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex. Timu ambazo alifunga mabao mawili mawili Pacome kwenye mchezo mmoja, timu ya kwanza ilikuwa ni Fountain Gate ya Isa Mbuzi, Isa Liponda. Hawa wazee wa pilau walikutana na wazee wa supu. Fountain Gate wakafungwa mabao mawili na Pacome. Timu nyingine ambayo ilifungwa mabao mawili ni actually ilikuwa ni timu ya Tanzania Prison kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya, ilifungwa mabao mawili na Pacome. Ukitazama rekodi zinaonyesha kwamba Pacome kwenye timu zote ambazo zipo ndani ya nne bora kazifunga yeye. Kaifunga Simba ambayo imemaliza ligi ikiwa nafasi ya pili, ameifunga Azam ambayo imemaliza ligi ikiwa nafasi ya tatu, kaifunga Singida Black Stars ambayo imemaliza ikiwa nafasi ya nne. Na kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars wa mzunguko wa kwanza zama za Patrick Aussems, Singida ilikuwa ni unbeaten mpaka ilipokuja kukutana na Yanga, ndipo Yanga ikawa ni timu ya kwanza kuifunga Singida Black Stars. Bao pekee la ushindi lilifungwa na Pacome ambaye yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika katika mabao mengi zaidi. Actually katika pasi ambazo amezitoa, kama ambavyo tumeona kwamba pasi ya kwanza alimpa Max Nzengeli. Pasi nyingine ya mwisho ambayo ilifikisha pasi 10 alitoa kwenye mchezo dhidi ya Simba, ambapo pasi hiyo alimpa Clement Mzize wakati kwenye Kariakoo Derby, ilikuwa ni Juni 25 mwaka 2025 uwanja wa Mkapa, na Yanga ikapata ushindi wa mabao 2-0. Wakakomba pointi 3 kwenye mchezo huo, wakafikisha pointi 82 na Yanga ikatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara inayodhaminiwa na NBC, ligi namba 4 kwa ubora Afrika. Na katika mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby, Pacome alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo baada ya kuhusika kwenye mabao yote mawili, akifunga na kutoa pasi kwa Clement Mzize. Ukiyatazama mabao 12 ambayo amefunga Pacome, amefunga mabao mawili kwa penati na ni timu mbili ambazo amezifunga. Timu ya kwanza kuifunga ilikuwa ni Kagera Sugar kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Langoni alikuwepo Ramadhani Chalamanda ambaye alikuwa ni kipa wa Kagera Sugar. Kumbuka kwenye mchezo huo Ramadhani Chalamanda alikuwa penalty iliyopigwa na Aziz Ki, mkali wa kutumia mguu wa kushoto, lakini penalty ya Pacome ilizama kwenye nyavu. Actually timu ya pili kuifunga kwa penalty katika mabao 12 ambayo ameyafunga Pacome ilikuwa ni Simba kwenye funga kazi Juni 25. Alimtungua kipa namba 1 wa Simba Musa Kamara, ambaye huyu ni kinara wa hati safi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa nazo 19 na amecheza jumla ya mechi 28 kati ya mechi 30 ambazo Simba imecheza. Kamara yeye kafungwa mabao 13. Katika hayo mabao 13 ambayo Kamara kafungwa, mabao matatu alifungwa na Yanga kwenye Kariakoo Derby. Mzunguko wa kwanza alifungwa mabao Alifungwa bao moja na mzunguko wa pili akafungwa mabao mawili. Hivyo miongoni mwa mabao hayo matatu, mabao hayo 13 ambayo kafungwa kipa namba 1 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa anaongoza kuwa na hati safi ambaye ni Kamara, kafungwa bao moja na Pacome, pasi moja imetoka kwenye mguu wa Pacome. Actually sasa tuangalie mguu wake wenye nguvu ni upi akiwa anafunga. Pacome mguu wake wenye nguvu ni ule wa kulia, kwa sababu katika mabao 12 ambao amefunga kwenye ligi, namba 4 kwa ubora, kafunga mabao 7 kwa mguu wa kulia na amefunga mabao 4 kwa mguu wake wa kushoto, huku bao moja rekodi zinaonyesha amefunga kwa pigo la kichwa. Timu ambayo ilikutana na dhahama ya kufungwa kwa bao la kichwa na Pacome ilikuwa ni Coastal Union ya Tanga. Coastal Union ya Tanga ilifungwa na Pacome kwa bao la kichwa. Actually amechaguliwa kuwa mchezaji bora pia kwa Juni 2025. Katika mechi tatu ambazo alicheza, alihusika katika mabao zaidi ya matatu, sababu alihusika kwenye mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Simba, alihusika kwenye mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison, kwa sababu alifunga mabao mawili. Hivyo alihusika kwenye mabao manne katika mechi tatu ambazo Yanga ilicheza Juni 2025. Kabati lake lina tuzo mbalimbali na mataji ya kutosha, ikiwa ni taji la Tusker Cup ambalo lilikuwa la kwanza kwa Yanga kutoa kwenye mashindano ambao walishiriki, walialikwa. Ana taji pia la Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Yanga ni mabingwa. Pia Muungano Cup ipo kwake. Taji jingine ambalo lipo ni CRDB Federation Cup ambalo lipo na ngao ya jamii. Hii ngao ya jamii ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Azam ambapo wao ndio waliweza kushinda hilo taji kwa msimu wa 2024-25. Actually ndio hivyo ambavyo imekuwa, na tusubiri na tuone kama atabaki Jangwani ama atakwenda Msimbazi, lakini ukweli ni kwamba atabaki ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi namba 4 kwa ubora. Msimu 2024-25 alikuwa ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kimetua ubingwa wake wa 31. It's a boy from Njombe place to be, mtunzi wa kitabu cha